Rais Uhuru Kenyatta alikuwa mwenyeji wa Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed katika shughuli ya ufunguzi wa kituo cha mpakani mwa Kenya na Ethiopia eneo la Moyale, kaunti ya Marsabit. Hapa kulikokoteza ushirikiano na uwekezaji wa miundombinu kama njia ya kuimarisha uchumi wa mataifa hayo mawili.
What we want, brothers and sisters, is to see a deepening of the integration between our two countries. And you, the people who live on this border, the people of Kenya here in Moyale, the people of Ethiopia here in Moyale, have a central role to play to strengthen that relationship, that partnership.
This artificial border, in my opinion, will be dismantled with the new infrastructure. This new infrastructure will bring the two family, which is living in two countries, to come together and to tap untapped potential and lots of opportunity on business, economy, and so many other social aspects, including tourism.
Wawili hao pia walifungua rasmi barabara kuu ya Hawassa Hagere Maria Moyale, mradi ambao pia unatazamiwa kuimarisha uchumi na maisha ya wenyeji wa maeneo hayo.
This will continue to the other our neighbors to integrate the whole East Africa as one family.
We want to see Moyale becoming the Dubai of this whole region. Watu wawe wanakuja hapa Moyale, vijana wa Kenya wapate kazi, vijana wa Ethiopia wapate kazi.
Viongozi hao aidha walielekea Lamu kukagua mradi wa LAPSSET unaotarajiwa kufaidisha mataifa haya mawili. Ziara ya siku mbili ya Abiy itakamilikia Mombasa. Nixon Kisaka, K24, saa 1.